Kuhusu kinachoendelea Kariakoo jijini Dar es Salaam ni kwamba Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji CGF John Masunga amesema kuwa mpaka sasa wamefanikiwa kuwafikishia huduma ikiwemo maji na glucose watu ambao bado wapo chini ya jengo hilo lililoporomoka jana eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Amesema bado kuna watu wako chini na mawasiliano yanafanyika na watu hao na ni wazima. Tumefanikiwa kuwapatia maji, glucose pamoja na kuwapa faraja kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vipo hapa na tutahakikisha wanatoka wakiwa wazima, amesema Masunga. CGF Masunga ameeleza hayo leo Novemba 17, 2024 alipozungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi la uokoaji likiendelea katika jengo hilo, huku akieleza kuwa shughuli ya uokoaji imeendelea kwa muda wote tangu tukio hilo lilipotokea. Aidha, amesema kuwa mpaka sasa majeruhi kadhaa wameendelea kupatikana kwenye basement, yaani eneo la chini la jengo hilo, na wamepelekwa hospitalini kwa ajili ya huduma. Ikumbukwe kuwa jengo hilo la ghorofa 4 liliporomoka jana Novemba 16, 2024 katika eneo la soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, na mpaka sasa zoezi la uokoaji bado linaendelea. Kinachoendelea huko Kariakoo na huduma ambayo inaendelea kutolewa na huduma zinazoendelea kutolewa na kuhakikisha kwamba watu wanaokolewa kutoka katika janga hilo. Tuendelee kuwaombea wenzetu ambao bado hawajapata kuokolewa, basi Mungu aendelee kuwaweka salama na watokee wakiwa hai kwa uzima kwa ujumla.